Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimetokea katika lebo ya Konde Music Worldwide. Kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba CHEED, kama unavyofahamu ni kwamba Harmonize aliannounce siku ambayo CHEED ataachia kazi yake ya kwanza kabisa ambayo itakuwa ni tarehe 24 mwezi huu. Nazungumzia yani siku ya kesho. So kutokana na announcement ambayo amefanya Harmonize Konde Boy, ni kwamba baada ya kutangaza kwamba CHEED ataachia kazi zake kuanzia tarehe 24, basi moja kwa moja ni kwamba CHEED ameanza kufanyiwa promotion, na pia vile vile promotion yake imekuwa sio ya kitoto. Yani inaonyesha kabisa kwamba kuna video ambayo imeshashutiwa ikiwa inaonyesha maisha ya CHEED kama muktasari kwa jinsi alivyokuwa anaishi hapo mwanzoni mpaka alipoingia katika game ya Bongo Flava, changamoto alizokutana nazo, vitu ambavyo vimemuinspire na mpaka sasa hivi alipo. So kuna montage au kuna video fulani hivi ambayo inaonyesha yote hayo mambo ambayo yalikuwa yanamuhusu CHEED, ambapo inasemekana kwamba jamaa kumbe amekulia na kulelewa pale Mbagala, and then baada ya hapo akawa anapenda sana kujihusisha na swala zima la mziki tokea akiwa mdogo, lakini kuna vitu vilikuwa vinamrudisha nyuma. Kwanza kabisa wazazi wake walikuwa wakimsupport, lakini walimshauri kwanza asome kidogo and then baada ya hapo aendelee na mambo yake ya mziki, na kweli alifanya hivyo. Lakini alipokuja kuingia katika tasnia hiyo ya mziki jumla kama kazi yake, alikutana na changamoto kutokana na issue zima ya vipato kutokuaminika na vitu vingine kama hivyo. Na pia vile vile katika vitu ambavyo vilimvunja sana moyo CHEED, kumbe ni ile kipindi kile alivyoenda kufanya audition pale BSS, ambapo Salama, moja kati ya majaji wa BSS alimuuliza CHEED kwamba unavyoimba mtu anaweza akajiuliza haka ni kakike au kakiume. So hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vilishawahi kumuumiza sana CHEED, na hiyo issue yote ameiweka katika documentary yake kwamba hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vilitaka vimvunjishe moyo, lakini kitu ambacho kilichomfanya arudishe tena matumaini katika mziki alivyosainiwa katika lebo ya Alikiba, yani anazungumzia Kings Music Record. Lakini kutokana na hapa na pale mtazamo na yeye mwenyewe pia anavyojiona katika tasnia yake ya mziki, akaamua awe signed chini ya Konde Gang Worldwide. Nazungumzia ni Konde Music Worldwide, yani Konde Gang pale. Akaona pale ndio sehemu sahihi kabisa ambayo inaweza kumfanyia yeye kipaji chake kikaonekana kwa watu wengi na kuhakikisha kwamba mziki wake unafika mbali na kumpatia kipato kwa ajili ya kusapoti familia yake. So kutokana na hilo basi, alipofika pale Konde Music bwana, napo akasota sana benchi kwa takriban kama mwaka hivi na zaidi. Ni kama mwaka hivi, ikifika Septemba 24 inakuwa tayari CHEED ametimiza mwaka mzima bila kutoa kazi yoyote officially kutoka kwake akiwa chini ya lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Sasa siku ya tarehe 24 ina maana kwamba ndo siku ambayo CHEED kazi zake zinaanza kuachiwa tena kwa mara nyingine. Ni ukurasa mpya kabisa katika karia yake ya mziki. Na hiyo ndo moja kati ya sababu ambazo zimemfanya CHEED aweze kufuta picha zake zote na ameanza kuposti upya, akiwa anamaanisha kama vile ana dedicate kwamba ameamua afungue ukurasa mwingine kabisa katika mziki wake wa Bongo Flava. Mpaka sasa hivi hapa ni kwamba CHEED bwana anaposti takriban 10 tu tokea aanze kuposti siku chache tu zilizopita, ambapo ni kama kwa wiki sasa hivi ni kama siku 6 hivi zilizopita CHEED alikuwa akianza kuposti katika page yake hiyo ya Instagram. Sasa leo bwana Harmonize kuna kitu ambacho amekifanya kuhusiana na CHEED, ambapo Harmonize mwenyewe ameposti picha ya CHEED alafu akaandika pale chini kwamba kuna siku CHEED aliniuliza hivi, Konde Boy, muda niliokaa kimya siku projekti zangu zikianza kutoka, si itabidi nitumie nguvu sana? Aliuliza hivyo. Yani kwa sababu CHEED amekaa kimya kwa muda mrefu sana, sasa akawa anahofia kwamba siku akiamua arudi sasa kuendelea kufanya kazi zake, akahisi kama vile itabidi atumie nguvu sana, kwa sababu kwa namna moja au nyingine kuna uwezekano kwamba mashabiki zake watakuwa kama vile walishaanza kumsahau.
So Konde akamjibu hivi, yani Harmonize mwenyewe akamjibu kwamba, Harmonize akaandika hapa kwamba kitu alichomjibu, akamwambia kwamba nikamwambia hakuna nguvu itakayo shinda wakati sahihi, na huo wakati sahihi hupangwa na Mungu. Mungu akishapanga yeye tu basi huwapa waja wake mamlaka ya kufanya maamuzi juu yako. Kwa baraka za Mungu wetu naamini kabisa nao ni wakati wako, kila jambo limefanyika kwa kiwango na ubora wa hali ya juu. Naamini mashabiki zako watafurahia zaidi. Isa ameandika hivyo kwamba mashabiki zako watafurahia zaidi. Official CHEED, it's a time channel, CHEED Day, follow him, subscribe his YouTube channel. Usisahau kumtakia mwanzo mwema kijana mwenzio. Tunaamini dua yako inaweza kurahisisha safari ya kijana mwenzio katika mziki, kijana wa kimaskini. Msingi wetu mkubwa ni watu kama wewe. Let's go. Akamtagi hapo Official CHEED. So hiyo ni posti moja ambayo ni very inspirational kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Ameandika hivyo kumtakia kila laheri CHEED katika safari yake ya mziki, na pia vile vile ameannounce kwamba mashabiki wake na mashabiki wa mziki mzuri basi moja kwa moja wampe support CHEED kwa kumfollow na kusubscribe katika YouTube channel. Hivyo ndo vitu ambavyo sasa hivi wameviwekea nguvu zaidi kwa sasa kwa upande wa CHEED, kwa sababu ndo kama vile anaanza. Kwa hiyo YouTube ni moja kati ya vitu ambavyo vinatumika zaidi, kwa hiyo inaweza ikamsaidia zaidi na kupush kazi zake kiurahisi. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Hivyo basi CHEED bwana anakuja tena, ambapo siku zimeshawadia kabisa, tunaweza tu watu kama vile sasa hivi wanahesabu masaa kuelekea katika siku ya uzinduzi wa kazi mpya kabisa za CHEED akiwa chini ya management mpya kabisa ya Konde Music Worldwide. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na hicho ndo kitu ambacho Harmonize Konde Boy ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa tukicheki hapa baadhi ya comment ambazo watu wameweka kuhusiana na hiyo situation, nataka hapa niangalie hapa nichague baadhi ya comment ambazo ziko positive kwa ajili ya inspirational mom zaidi, yani kwa CHEED, kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wana melody za kipekee. So nikitazama hapa comment nyingi sana ni zimewekwa emoji. Ukipita katika page ya Harmonize bwana, kwa vile page ni kubwa, basi comment nyingi ni emoji, na pia vile vile comment nyingine ni za watu tu wengi sana wanakuja kufanya biashara. Kwa hiyo nikasema hapa nipekue comment, naweza nikawa nakupotezea muda, lakini kwa wewe mwenyewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.